Hafla ya maombi ikiandaliwa katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos, ikihudhuriwa na Bi Dorcas Rigathi, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na naibu wake Francis Mwangangi, viongozi wakuu katika serikali na viongozi wa kidini wakiongozwa na United Clergy Alliance walioandaa hafla hiyo.
I will say this is the day that the Lord has made.
Mkewe naibu wa rais Bi Dorcas Rigathi akisema kuwa afisi yake ina majukumu manne makuu, mojawapo ikiwa ni kujali maslahi ya vijana wa kiume na kuwasaidia walioathirika na dawa za kulevya.
Lakini yule tu amenibamba kabisa, na mimi ni mama wao, ni maboys. These boys are out there for many reasons. Some of those ones you see out there, they have gone to school, some of them. They are graduates. Some of them have masters. Others are engineers. When I've been going round to the rehabs, they are the ones you are finding there because of frustration for lack of employment.
Bi Dorcas Rigathi akisema kuwa ndiposa tuweze kujali vizazi vijavyo, basi ni sharti tuweze kuwaokoa vijana walioathirika na dawa za kulevya.
The future church is in the gutter. The future missionaries are in the gutter. The future mosque is in the gutter. So we must help our children. We come and validate their dreams. Na kwa sababu sisi tuko hapa, imagine 4,000 pastors together with our brothers here. If today everybody went and picked one of those ones, you mentor them, you feed them, you clothe them. 4,000 out of these Machakos, will we be having problems? So it is up to us.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akisema kuwa atajenga kituo cha kurekebisha tabia katika kaunti hiyo, huku naibu wake akisema kuwa watashirikiana kwa karibu na serikali kuu.
But I want to thank you for the good work that you're doing for the youth of this country. Wengi wao wamekunywa madawa ya kulevya. Wengi wao, I keep on saying this, madam, people might see it as a joke. Wengine wameoana, even when they go to bed with their wives, it's like a brother and sister sleeping together. I am going to also build a rehabilitation center in Machakos County.
Let's, whatever we are saying to do to church, because myself I'm a Christian and a Catholic for that matter, whatever regulations are going to be there, iangaliliwe. Let's not have those regulations with what happened to Lamu. Shakahola business isikuwe ndio hiyo, lakini we do something that is acceptable to the church in this country, to the religious organizations in this country.
Viongozi wa kidini aidha wakiwasihi Wakenya kuombea taifa la Kenya na hasa kuombea uchumi wa Kenya unaowahangaisha Wakenya wengi.
We can cut down the level of corruption and a lot of waste within the government expenditure, within the church expenditure. The church is there to complement the government, and we are ready to stand with you. We should pray, but we should also act.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.